E bana, mambo vipi? Una habari gani hivi sasa? Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, kazi yangu ni kukuhabarisha kila ambacho kinajiri kimichezo ndani na nje ya mipaka ya taifa letu adhimu kabisa la Tanzania. Taarifa kwa umma, Simba Sports Club tayari wamekwisha toa jambo huko. Ukisikia taarifa kwa umma kwenye kila mtandao wa kijamii wa Simba, basi ujue kuna habari njema ama kuna habari yoyote kwa wanasimba. Sasa hii inaweza ikawa njema kwa wanasimba, lakini pia inaweza isiwe njema sana kwa wanasimba, kwani labda walishaanza kumzoea. Ni Zoran Maki bwana, kocha mkuu wa Simba Sports Club. Kwa sasa tunasema aliyekuwa kocha mkuu Simba Sports Club ameweza kutoa taarifa kwa umma kwamba imeachana na kocha wake Zoran Maki, huyu raia wa Ureno. Simba imetoa taarifa kwa umma, habari inayosomeka kwamba taarifa kwa umma, klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi Zoran Maki. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Sbai Karim na kocha wa makipa Mohamed Rashid. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Yes, kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Seleman Matola. Tayari mchakato wa haraka kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, Septemba 6, 2022. Imetolewa na CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Kumbuka kwamba Zoran Maki alikuja hivi karibuni, lakini kocha ambaye ni wa mwisho kabisa kufika katika kikosi cha Simba Sports Club ni kocha wa viungo huyu Sbai Karim na kocha wa magolikipa Mohamed Rashid walikuwa mwisho mwisho kabisa kufika na kujiunga katika kikosi cha Simba. Kwa nini imekuwa punde hivi? Kwa nini mapema sana hivi? Basi nikusomee bwana comment za washabiki kama wadau ambao wameweza kucomment katika ukurasa huu wa Simba. Mmoja wao aitwa Esau Yanga Official ameuliza mbona mapema, lakini mzee Mpili ameuliza kwa hiyo mzungukaji anabaki au anaondoka? Anabaki kwa hiyo mzungukaji anabaki au sanitizers. Ameweka comment ya emoji za macho kurembua, lakini Jimmy Manzaka amesema du Agi Simba Sports Club amesema toba. Kimi Kado amesema mlete mzungu, mlete mzungu. Baba Naila anauliza mbona mapema sana ndugu zangu. Bila shaka hili ni swali la watu wengi kichwani, mbona mapema, kunani? Sasa kuna mtu anauliza hapa anaitwa Alvines 17 anasema sasa kipa wa makocha kawakosea nini? Yaani kipa wa makocha akimaanisha kocha wa makipa. Mna clean sheet na mzungu je? Yani Simba Sports Club wana comments nyingi sana kwenye peji hii yao ya Instagram ambapo wametumia pia kuposti club statement hii. Ni kujuze mwanamichezo, Zoran Maki amepoteza michezo miwili mfululizo, michezo ya kirafiki, moja dhidi ya Al Hilal ya Sudan, lakini mwingine dhidi ya Ata Sola ya Djibouti. Katika michezo hii ilikuwa ni michezo tu ya kirafiki ambayo walikuwa wakijiandaa na ligi. Hawajapoteza mchezo wote wa ligi kuu ya NBC, ikiwa ni michezo miwili tu wamecheza, lakini magoli ya kutosha kabisa ndio ambayo yanashikiliwa na Simba Sports Club, timu ambayo imepiga pasi nyingi zaidi katika ligi ya NBC katika raundi mbili hizi. Lakini vipi, kunani? Na sisi Mpenja TV tupo tayari kukujuza kile ambacho kinaendelea, chochote ambacho kitakachojiri. Kwa nini ameondoka Zoran Maki, kwa sababu gani? Basi mimi na wewe tutajuzana hapa hapa. Mimi naitwa Kontawa Alwatan Abdulaziz mwana wa Kipanduka, ambaye kazi yangu ni kukujuza kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini kile ambacho kinaendelea kimichezo ndani na nje ya mipaka ya nchi adhimu ya Tanzania. Sisi Mpenja TV tunapewa shavu na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Tunadhaminiwa pia na Johnson Traders, mabingwa kuuza vifaa vya ujenzi kutokea Buguruni Chama, ndipo ambapo wanapatikana, hawana mbambamba kabisa hawa Johnson Traders. Endelea kufuatilia Mpenja TV, salia nasi kwa sababu tunazo habari nyingi kwako ambazo zitakufikia wakati tu zinapotokea.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi.
Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Ah, utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.